Before.
Watu wenye ulemavu wa kusikia kwenye kaunti ya Kajiado wanakabiliwa na unyanyapaa mkubwa kutokana kwa jamii ambazo wanawachukulia kama waliolaaniwa. Wakizungumza kwenye eneo la Magadi Soda, Kajiado Magharibi, wakati wa maadhimisho ya siku ya kusikia duniani, wadau mbalimbali walisema unyanyapaa huo umeathiri elimu ya watoto wahusika pamoja na kuathiri maisha ya kila siku ya watu wazima ambao jamii inawatenga. Kukosa elimu kunachangia pakubwa kudorora kwa maisha ya wenye ulemavu huo wa kusikia. Aidha, wadau hao wanasema kuna uhaba mkubwa wa shule za watu wenye ulemavu wa kusikia, kando na shule hizo kuwa bei ghali mno.
World Hearing Day imefanya sisi tufungue macho na tuwapende hao wenzetu na tuwalete mbele. Hata wacha tu wale ambaye wajasikia, hata vipofu siku zao, walemavu siku zao.
Unyanyapaa bado uko katika kaunti yetu, lakini tunaichukua kama a step at a time. Tumeona progress tukitumia hizi programs za sensitization na pia ku encourage society wajiunge kwa cooperatives na groups ambazo zinaweza kuwasaidia kama vikundi.
It is a new condition in the community since people are not yet aware of hearing conditions or infections. So we educate them. We educate them on preventive measures, access to health facility, although it's a challenge because we don't have an ENT hospital around apart from Magadi Hospital. It is really helping the community on such issues.